Maporomoko haya yanajulikana kama ni maporomoko ya Prince Bernhard. Prince Bernhard huyu ni mwana wa mfalme kutoka nchi ya Netherlands. Kwa hiyo yeye wakati panazinduliwa hapa mwaka 1992, yeye alikuwa mgeni rasmi, na eneo hili sasa kupitia maporomoko haya akaita ni maporomoko ya Prince Bernhard, na alitoa ujumbe wake hapa wakati anazindua, na ujumbe mkubwa ulikuwa ni kwamba maporomoko haya au eneo hili basi lituzwe liwe eneo ambalo ni safi, na watu wakija basi wakute eneo liko vizuri.
Majina ni Kamishna Msaidizi wa Uhifadhi, naitwa Abel Peter. Karibuni katika hifadhi yetu ya milima ya Udzungwa. Hapa tulipo ni eneo maarufu kabisa ambalo lina kumbukumbu za mwana wa mfalme Prince Bernhard wakati wa uzinduzi au ufunguzi wa hifadhi yetu ya milima ya Udzungwa. Hili ni eneo mojawapo la kivutio na ni eneo ambalo mtu yoyote wa umri yoyote anaweza kufika katika hili eneo ambalo liko karibu kabisa na hifadhi yetu ya makao makuu yetu ya hifadhi. Na hili eneo wakati wa uzinduzi wa hifadhi yetu, mwana wa ufalme alituachia ujumbe kuwa tuweke hii hifadhi yetu katika hali ya usafi. Na huo ujumbe tunaendelea kuuendeleza na kusimamia hifadhi yetu iwe katika hali ya usafi. Na ukiona hii njia ambayo tumepita kuja kwenye hili eneo iko vizuri, na tunawakaribisha msimu huu unaokuja wa sikukuu, hasa sikukuu za Pasaka. Mtu yoyote anaweza kufika katika hili eneo. Unaweza ukaja hapa ukaja kuburudika kwenye haya maporomoko madogo ya Prince Bernhard Waterfall, ukaja ukapata chakula chako cha mchana hapa, ukafurahia. Wakati unafurahia maporomoko yanavyotoa sauti nzuri, na pia katika kufika kwenye hayo maeneo unaweza kuona aina mbalimbali za wanyama, aina mbalimbali za miti kama tunavyohifadhi katika hifadhi yetu. Kwa hiyo naomba niwakaribishe wote. Hili ni eneo ambalo mtu wa umri wowote anaweza kufika, kama alivyofika mwanamfalme ambaye alikuwa na umri wa miaka 80 aliweza kufika katika hili eneo. Kwa hiyo karibuni wote, niwakaribishe sana, na sisi kama hifadhi ya milima ya Udzungwa tuko tayari kukuhudumia na kukupa huduma nzuri unapofika au unapotembelea kwenye hifadhi yetu ya milima ya Udzungwa. Haya maporomoko yanaporomoka mwaka mzima, lakini yanapungua kuendana na msimu wa mvua unavyokuwa. Lakini msimu tulionao sasa hivi ni msimu wa mvua na maporomoko yetu yako kwenye hali nzuri, maji ni mengi. Wakati mwingine mtu unaweza ukaja hapa, haya maji ukiingia pale kwenye haya maporomoko ni moja ya masaji nzuri sana. Kwa wageni wengi wanakuja wanafurahia haya maporomoko, haya maji yanamgonga mgongoni na yanakuwa ni mazuri sana. Jamii inatupa ushirikiano mzuri sana katika kuhifadhi hifadhi yetu ya milima ya Udzungwa. Kuna baadhi, hasa kipindi cha kiangazi, tuna maeneo yanaungua moto, watu wanachoma mioto inaingia ndani ya hifadhi. Kwa hiyo tunaendelea kutoa rai ili hifadhi yetu iendelee kuwepo, inahitaji kuhifadhiwa. Haitaki iingiwe moto uchome hii rasilimali yetu. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano katika jamii kuzuia vitendo haramu, kuzuia watu kuingia kufanya kuokota, kukata miti, kuchoma mikaa, hiyo yote tunazuia. Na pale ambapo kuna watu wanafanya vitendo hivyo, tunaomba tupewe taarifa mara moja ili tuweze kuzuia. Lakini tunaomba watu washirikiane na sisi katika kuhifadhi hii rasilimali yetu ya taifa ili iendelee kuwepo na iendelee kutoa huduma na vizazi vijavyo viendelee kuja kufurahia hii rasilimali yetu adimu ya taifa letu.
Ndugu yangu Mtanzania, Ni jukumu lako wewe mzazi na familia yako, basi kuelekea nyakati za sikukuu na hata wakati wa likizo, basi beba familia yako, njoo katika hifadhi yetu ya taifa ya Udzungwa, njoo uone vivutio ambavyo vinapatikana katika eneo hili. Endelea kubaki na DM News.